Kalikawe Lwakalinda Bagonza, huyu ni askofu wa kanisa la KKKT ambaye anaeleza akisema kwamba familia za viongozi katika utawala na siasa zetu, jicho la tatu. Askofu Bagonza anaanza kwa kusema upo mjadala wa moto katika mioyo ya watu kuhusu wanafamilia za viongozi kuwemo katika utawala na siasa hapa nchini. Tusipuuze mjadala, bora kuruhusu utoke na viongozi wa ujue na kutafakari, kuzuia, kuubeza au kuwatisha watu kunastawisha uchuro katika taifa letu na tafakari. Anasema moja. Askofu Bagonza anasema wanafamilia za viongozi wana haki sawa kama raia wote kujihusisha na masuala ya siasa na hata kuteuliwa katika nafasi mbalimbali. Kuzaliwa na kiongozi hakufuti haki ya mtu. Ikiwa mtoto wa mwizi ana uhuru wa kuwa mwizi, kwa nini? Kwani mtoto wa kiongozi asitamani kuwa kiongozi? Pili, Askofu Bagonza anasema fikra za uchifu, royal system, hazijasahaulika pamoja na kufutwa kisheria. Watu wengi wanashindwa kutofautisha uchifu na wimbi la sasa la wanafamilia kuonekana kujazana katika nafasi mbalimbali mihimili yote. Fikra mbaya zinajengeka kuwa kuna waliozaliwa kutawala na waliozaliwa kutawaliwa. Hatari na nusu. Namba tatu, anasema uchifu haukuwa na demokrasia. Ukizaliwa humo wewe ni kiongozi, watake wasitake. Sisi tuna mfumo wa demokrasia. Kelele zinazosikika ni ishara kuwa demokrasia yetu ina matundu ya kuruhusu uchifu. Tusipuuze, tutapuuzwa. Namba nne, Askofu Bagonza anasema kama demokrasia yetu iko imara, wanaopiga kelele wangeitumia kuwakataa wanafamilia wa viongozi kupitia sanduku la kura. Viongozi wetu watusaidie ili tusione sanduku la kura kuwa ni kiini macho. Wanaopiga kura hawachagui, wanaohesabu hawachagui, wanaotangaza ndio wanachagua. Yakikufika utaelewa. Namba tano, Askofu Bagonza anasema wanafamilia wakijazana katika mihimili yote tutastawisha mgongano wa maslahi katika maamuzi yetu ya msingi. Baba mbunge atatunga sheria, mama jaji atatafsiri hiyo sheria iliyotungwa na baba. Mtoto ambaye ni mkuu wa mkoa ataitekeleza kwa kutumia vyombo. Sheria itatungiwa na kutekelezwa kitandani. Maelekezo yatatolewa sebuleni kwa mtoto. Haijatokea, ni ndoto zangu tu. Namba sita, Askofu Bagonza anasema kwa sababu zisizo rasmi wala kuwa wazi, siku hizi familia ikipata mgogoro wanakaa na kujiuliza, bungeni tuna nani? Mahakamani tuna nani? Polisi tuna nani? Na kadhalika. Lengo ni kuona namna ya kuweka mtandao wa kutatua tatizo kwa kutumia urafiki na undugu. Haki pekee wala utawala wa sheria havitoshi. Asiyekujua hakuthamini. Uchifu mambo leo hauwezi kuondoa hali hii. Namba saba, Askofu Bagonza anasema kwamba msisitizo wa kutii mamlaka na desturi zetu za kuheshimu wazee zinadhoofisha uhuru wa mihimili katika kufanya maamuzi. Nia njema pekee haitoshi kujibu changamoto zinazojitokeza kutokana na kutowezekana kwa wanafamilia kupingana, kuadhibiana, kuhukumiana vifungo, kufukuzana, kutumbuana na hata kutoteuana. Tusimjaribu Mungu, maana hata shetani hajaribiwi.
Namba 8. Askofu Bagonza anasema kwamba tungekuwa na uwanja sawa wa kisiasa ambamo wanafamilia moja wanaweza kuwa katika vyama tofauti na wakati salama, hili lisingeleta kelele. Kwa sasa haiwezekani. Inashitua kuona wanafamilia wote wako chama kimoja na vyama vingine vinaonekana ni vya kigaidi. Kwa hiyo ni timu ya magaidi inapambana na timu ya familia za viongozi. Si salama pande zote. Namba 9, Askofu Bagonza anaeleza kwamba likitokea la kutokea, hitilafu ya umeme katika mifumo, mmoja wa wanafamilia akifanya vibaya, watu wote wanaotumia jina hilo wanapata tabu kubwa. Jamaa na watoto wa viongozi hawana raha hata kama wanajiingiza katika siasa. Hata wakishinda kwa haki wanaonekana wamebebwa. Inakera mtoto anapobebeshwa madhambi ya kweli na ya uongo ya mzazi wake. Mtoto wangu akivaa kiatu kipya, watu wanadai ni sadaka zao. Viongozi wetu wawaepushe jamaa zao na baba na balaa linaloweza kuwapata mfumo ukipata hitilafu. Inawezekana. Namba 10, anasema wenye hekima hujiandaa kukabiliana na mabaya. Matumizi ya nguvu, vyombo na sheria kandamizi si endelevu. Kuna kuchoka na kuna kuwafanya wanaokulinda wagundue kuwa bila wao wewe si lolote. Wakata nyasi za mifugo majumbani mwetu huwa wanatukomoa wakati wa kiangazi kwa kuondoka ghafla bila kuaga. Ndipo tunagundua umuhimu wao. Unaweza kumkuta mtu mkubwa analia kama ng'ombe. Viongozi wetu, wekeza katika imani ya watu, si ya vyombo. Imani hainunuliwi, inajengwa. Namba 11, Askofu Bagonza anasema, nimehudumu katika bodi kadhaa za kitaaluma na kimataifa. Kuna mahali ukiwa kiongozi ndugu yako haruhusiwi hata kuwa mfagiaji. Uso umeumbwa na aibu. Huwezi kumwajibisha mkeo halafu akakutandikia kitanda. Utakaliwa kikao cha ukoo na kufukuzwa msibani. Hata ukitangaza maslahi na kujitoa katika uamuzi, familia itakununia. Ukiona hivyo, unamwomba mwenzako kwa siri akusaidie. Watu wanatembea na hatia nyingi mioyoni mwao. Namba 11, Askofu Bagonza anaeleza kwamba ikiwa tajiri anaweza kukodi kundi la wabunge ili kukwamisha jambo au kupitisha jambo, ikiwa tajiri au kigogo anaweza kupata siri za nchi akatumia vyombo vyetu kuteka, kupoteza na kuua, halafu akavuruga ushahidi na kuwachanganya wapelelezi, itashindikana vipi mtandao wa familia uliotambaa bungeni, jeshini, kwenye mabenki, mahakamani, ubalozini na serikalini kuweza kupanga na kutekeleza wanachotaka? Ninamwogopa anayepuuza haya mambo. Ninamheshimu anayenitukana kwa kuwa amekasirika mimi kuyasema. Ninamwombea anayeona ukweli huu akaukubali, lakini akasema hana jinsi. Tumemnenepesha chatu, sasa tunamwogopa. Askofu Bagonza kabla hajamaliza anasema Baba wa Taifa katika interview yake ya mwisho akiwa Marekani na National Public Radio alisema hivi kuhusu Rwanda na Burundi. Kule Rwanda na Burundi, walio madarakani ni kama wamepanda juu ya mgongo wa simba, yani tiger. Hawawezi kushuka wakawa salama. Wanang'ang'ania hapo mgongoni, maana wakishuka simba atawala. Askofu Bagonza anamaliza kwa kusema, turudi mezani, tubaki magotini, tuache kula mchele, tule neno, katiba na maridhiano. Huo ndio ujumbe wa Askofu Bagonza, huku akiweka picha kadhaa Akiambatanisha na andiko lake hilo ambalo nimekusomea hapo juu. Lakini kichwa cha jambo lake hili anasema kwamba familia za viongozi katika utawala na siasa zetu, jicho la tatu. Mtazamaji, karibu nawe katika kutoa maoni ama kuliangalia kwa undani jambo hili alilolisema Askofu Bagonza. Wewe mtazamo wako ni upi? Je, unaungana na kauli ya Kalikawe Lwakalinda Bagonza kwamba familia za viongozi katika utawala wa siasa zetu na jicho lake la tatu, huku akieleza mambo ambayo hayajazidi 12 hapa katika ukurasa wake wa Facebook? Tafadhali karibu kwa maoni yako katika comment selection hapa Nyikani TV Africa. Lakini usiache kusubscribe kwa yule ambaye bado hajasubscribe, na yule ambaye tayari umesubscribe usiache kulike, kucomment, lakini pia kushare kwa watu wengine kwa ajili ya kupashana habari na maarifa katika uwanda huu wa teknolojia. Karibu na asante kwa kuniamini.